Misingi iliyoharibika. Tunawakaribisha katika mfululizo huu, na leo tunaanza somo jipya, sehemu ya kwanza, na tunaangalia somo lenye kichwa cha habari kinachosema misingi iliyoharibika na ni nini cha kufanya. Misingi iliyoharibika. Tunaishi kwenye familia, tunaishi duniani, tunaishi na watu, tumetoka kwenye familia tofauti tofauti, zenye misingi tofauti tofauti, zenye imani tofauti tofauti, na misingi tuliyolelewa inatupa majibu tofauti tofauti. Lengo la somo hili ama mfululizo huu ni sisi kujichunguza tulikotoka, misingi ya kwetu, misingi ya familia, misingi ya maisha yetu, na kwa nini tupo kama tulivyo. Maisha ambayo unayaishi sasa hivi yana msingi uliotoka wapi? Changamoto na shida unazozipitia, msingi wake umeanzia wapi? Mara nyingi sana tumehukumu matokeo ya maisha, hasa vitu tunavyovipitia, pasipo wakati mwingine kujua msingi wake umeanzia wapi. Lengo la mfululizo huu ni kuangalia misingi yetu, misingi ya kifamilia, misingi ya uchumi, misingi ya elimu, misingi ya matatizo, changamoto, vitu unavyovipitia vimetoka wapi. Mara nyingi watu wamesema yapokee tu, ni mapenzi ya Mungu, lakini pasipo kuangalia misingi ya kile wanachokipitia kimetoka wapi. Wote tunafahamu kuwa kwamba suala la msingi wa kitu chochote ni muhimu sana. Kwenye elimu, elimu ya msingi ni muhimu sana. Malezi ya msingi ni muhimu sana. Chochote, ujenzi wa nyumba, msingi ni muhimu sana, na msingi unaeleza ama utaonyesha jengo letu linatakiwa liende juu kwa orofa ngapi. Msingi unabeba yote. Msingi wa ukoo, msingi wa familia, msingi wa changamoto, shida, adha, misiba tunayoipitia yanatoka wapi? Shida za ndoa yako, shida ya mume wako, shida ya watoto wako, hilo unaloona kama tatizo, msingi wake umetoka wapi? Ni muhimu sana. Ikitokea tumepata elimu bora na ya msingi kuhusu msingi wa hicho unachokipitia, ni rahisi sana kupata majibu yake. Tutachukua neno letu la msingi kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 11 aya ya 3, ndio neno letu la msingi, na neno linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tutaangalia misingi ya matatizo, ya shida na vitu tunavyovipitia. Na mwisho wa mfululizo wa somo hili, tunaamini litakusaidia wewe kuweza kuona chanzo cha tatizo ya hayo unayoyapitia, shida ya kwenye uchumi unayoipitia, mambo hayaendi, kazi haziendi, msingi wake umetoka wapi? Kuharibika kwa watoto wako, umewapa kila kitu, watoto wamenung'unika, shule wameacha, shule hawaendi, msingi wake umeanzia wapi? Familia yako inashambuliwa na ulevi wa kupindukia, mume wako ni mlevi kupindukia, watoto ni walevi, hawawezi kwenda makazini mume wako, msingi wake umeanzia wapi? Kuna tabia za uasherati, uzinzi zilizokithiri mpaka zinaharibu ndoa yako, msingi umetokea wapi? Kila unachokifanya kinakufa, hakiendi, Msingi wake umetokea wapi? Watoto wameacha shule, hawasomi tena. Chanzo cha misingi yake imetokea wapi? Watu hawakupendi ofisini, wanakuchukia, hakuna anayekupenda, hakuna anayekuthamini. Msingi wake umeanzia wapi? Chimbuko lake ama msingi wa hicho unachokipitia. Kwenye eneo la ndoa limekuwa vurugu, mahusiano yamekuwa shida. Ukilala unaota mandoto ya ajabu ajabu ya usiku ya kukimbizwa, unakula, unalishwa, umeota unazini, umeota unapaa, manyoka yanakukimbiza, watu wanakukimbiza. Kuna vitu vya ajabu unapitia kwenye maisha. Wakati mwingine mtu anasema, padri, mtumishi, sijui ninachokipitia. Tatizo lake ni nini? Msingi wake ni nini? Kwa sababu hiyo, katika somo hili ama mfululizo huu tutapitia kuangalia hiyo misingi ya matatizo, misingi ya shida, msingi wa misiba, msingi wa fadhaa na vitu ambavyo unapitia kwenye maisha na hauna majibu. Unapitia nini? Tumeweka pia namba yetu ya simu hapo chini kwa ajili pia ya maswali. Kama maswali yapo, ni vizuri pia mkatuuliza. Nina swali kwenye hili, ninaota hili, ninapitia hiki, maisha yangu sielewi, ninamchukia mpaka Mungu hanisaidii mimi, kawasaidia wale, maisha yao yanaenda vizuri, ya kwangu hayaendi vizuri. Nimejaribu kutafuta kazi, huu ni mwaka wa 5, mwaka wa 3, mwaka wa 10, mambo hayaendi. Nyumbani kwetu wanakuwa ni vichaa, mambo hayaendi, ama wanakufa kabla ya muda. Shida ambazo tunazipitia misingi yake ni ipi? Kuna mtu mmoja nilikutana naye mkoa mmoja, tulisafiri kwenda kwenye huduma, na baada ya huduma akanitumia meseji, akaniambia, padri, nimezunguka zaidi ya makanisa 100, ninatafuta suluhisho la matatizo yangu, lakini sijapata msaada wowote, sijaona kama kusaidika. Mpaka sasa sihitaji tena kwenda makanisani ama huku kwa kule, nimefika mwisho, ninaomba unisaidie. Msingi wa tatizo la huyu ndugu ni nini? Kwa hiyo tutatafakari hayo, na nina uhakika Mungu atakupa neema, Mungu atatupa neema ya kutazama kwa marefu na mapana hali ambayo sasa hivi upo, chanzo chake ni nini? Na kwa sababu ya watu kuto kujiuliza msingi wa wanayoyapitia, wakati mwingine tumetafuta majibu yasiyo sahihi. Unadhulumiwa, kila unachokifanya kinaisha. Wewe ni mtu wa kudhulumiwa, hata hujui kwa nini. Umekuwa mtu wa magonjwa yanakushambulia, likitoka hili limekuja hili, na haujajua tatizo ni nini, msingi wake umetoka wapi? Kwa nini familia yenu ni maskini? Kwa nini mnapitia hali ngumu? Kwa nini watu wanatamani hata kufa? Wanatamani kufa. Chanzo ni nini? Kijana mmoja akipita mkoa fulani, alipita kwenye daraja la juu la barabara, akapaki pikipiki yake pembeni, akaongea na simu kwa dakika 1, 2, 3. Baadaye akaivunja ile simu, akaikanyaga kanyaga ile simu, alafu akasubiri gari linakuja kwa spidi kali, kwa sababu ni lile daraja la juu, alafu akajitupa kwenye gari likiwa kwenye spidi, likamsagasaga kichwa, akafia pale. Kwa nini alijiua? Msingi wa tatizo lake ni nini? Kwa nini amefika kwenye hatua hiyo? Kwa sababu hiyo, kwenye mfululizo huu tutapitia misingi ya hayo tunayoyapitia, na tuna uhakika Aidha tumeweza kufika kwenye hicho unachokipitia, lakini lengo likupe mwanga na nuru ya kujua unachokipitia, msingi wake umetokea wapi na changamoto yake, hiyo changamoto ama shida ama adha ama sintofahamu ama ninakopita ni msiba, sijui maisha yangu yanakwenda wapi na kwa nini nipo hivi. Umefika wakati wa kuolewa, hujaolewa, kila anayekuchumbia anakuacha. Mkianza kudate, kuingia kwenye mahusiano, yakikaa kidogo yamekufa. Wakikupa pesa kuanzisha mtaji, biashara, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu imekufa. Kwa nini? Msingi wa hilo tatizo ni nini? Kwa nini vinakufa? Tutapitia huko. Nina uhakika kutakuwa na maswali mengi pia tutayakaribisha, hasa kwenye hicho unachokipitia kwenye safari yako ya maisha, kwenye wito na maisha yanavyokufuata kila siku. Neno tulilolisoma la Zaburi ya 11 aya ya 3 linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tunaangalia misingi iliyoharibika. Kabla ya kwenda kwenye misingi iliyoharibika, nitaomba tugeuze upande wa pili wa shilingi. Kabla ya misingi kuharibika ilikuwaje? Tunaangalia misingi iliyoharibika. Ni lini misingi ama msingi uliharibika? Na kabla ya kuharibika kwa msingi ulikuwaje? Wengi tunapita kwenye shida, wengi tunaweza tukaeleza tunachokipitia, lakini hakijaweza kuwekwa wazi kwamba kwa nini hicho kitu unachokipitia. Kuna baadhi ya vitu nitashirikisha vinavyohusu maisha ya kwangu ama msingi wa kwangu niliyoupitia, na nina uhakika utakusaidia na wewe, kiasi kwamba ukikuta mwingine yuko kwenye shida hautamnyoshea kidole, hautamlaumu sana. Kwa nini anatenda hivyo? Kwa nini ana tabia ya namna hiyo? Kwa nini ni muhuni? Kwa nini ni mwizi? Kwa nini ni mwizi anaiba? Kwa nini anadhulumu? Kwa nini ana roho mbaya? Kwa nini? Tutatafuta misingi hiyo. Lakini kabla ya kwenda kwenye hiyo misingi, itabidi tumtafute binadamu aliyeumbwa na Mungu, afanane na Mungu na makusudi ambayo Mungu alimuumba nayo mwanadamu, na wakati ambapo mwanadamu alitenda dhambi na misingi ikaharibika. Tutaangalia huko. Kwa hiyo tujiandae katika somo hili, ni la ajabu sana. Tunaamini litafungua maisha yako, litakupa nuru ya hali unayoipitia, na litakupa pia picha ya upande mwingine ya wapi limetokea hilo, chanzo chake ni nini, lilianzia wapi, na kabla ya tatizo hili, je, liliumbwa na Mungu? Je, ni Mungu aliruhusu? Ni Mungu ameruhusu upitie hapo? Tutapita huko. Mungu aliyekuumba aliwaza nini? Je, ndiye aliyeruhusu uende hapo? Aliyekosea kwenye hiyo misingi ni nani? Ni Mungu? Ni wewe? Ni mimi ama yule? Katika kuangalia misingi iliyoharibika. Kwa sababu hiyo tutaliangalia kwa marefu, kwa mapana kabisa, na tutaanza kumtafuta mtu mwanadamu tangu kuumbwa kwake. Nini kilichokuwa kwenye akili ya Mungu na ni kitu gani kilianza kuharibu misingi? Lini misingi iliharibika? Na kuanzia katika kuharibika huko kutakusaidia wewe na mimi kujitafuta, kutafuta familia yenu, kutafuta asili yako, kutafuta chimbuko lako lilianzia wapi na misingi iliharibikia wapi. Aliyekuumba, je, alikuumba kwenye hali hiyo ama ni sisi tulikosea ama wazazi wetu walikosea?
Ama machimbuko yetu yametupelekea hapo tulipo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu aliyedondoka kama mvua. Hata Yesu ili afike duniani alipita kwenye tumbo la Mariamu. Kwa tutapita kwa undani, kwa marefu na kwa mapana, kutafuta hiyo misingi. Ninaomba kwa sehemu hii ya kwanza, jitazame, jitafute, jifikirie mara saba. Jiulize kwa nini uko kama ulivyo. Ninaomba ujiulize mara saba, kwa nini nipo kama nilivyo? Kwa nini ninapitia ninachokipitia? Kimetoka wapi? Kimetoka Mungu ama ni matokeo ya misingi iliyoharibika ama la? Kwa nini? Why? Why do you go through that thing? Why do you go through what you are going through? Kwa nini unapitia hicho unachopitia? Lazima uwe na maelezo ya kutosha, ufafanuzi wa kutosha wa unachokipitia. Tunaangalia misingi iliyoharibika, na msingi ni muhimu sana. Tumesoma neno letu la utangulizi la kitabu hiki cha Zaburi ya 11 mstari wa 3, Mzaburi akisema, alikuja na hilo swali, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi wa chochote utaeleza uimara na ustahimivu wa kile ambacho kimejengwa kwenye misingi hiyo. Misingi ya watoto wako kwenye elimu ikiharibika, mwisho wa siku utagundua kabisa hawataweza kwenda kule wanakokwenda. Msingi wa biashara, msingi wa nyumba, msingi wa maarifa, msingi wa kila kitu ukiharibika, goodbye. Na somo hili limekuja kwa sababu ya shida, changamoto, misiba, adha watu wengi wamepitia ambao tumekutana nao kwenye huduma. Padri, napitia hiki, sijui kwa nini, misingi yake imetoka wapi? Ndicho tutakachokifanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa somo hili litakusaidia wewe kuangalia misingi ya kwako ulikotoka na ni kwa nini. Na nimesema tutakapoanza sehemu ya pili tutaangalia kabla ya misingi kuharibika. Somo letu linasema misingi ikiharibika ama misingi iliyoharibika. Kabla ya misingi kuharibika ilikuwaje? Tutarudi huko kuiangalia, na tutaangalia tangu mwanzo wa kuumbwa kwa mwanadamu, misingi yake iliharibikia wapi? Tafakari njema.